صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك ورحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake kuweza kutukutanisha pamoja katika darasa letu hili la kila siku ya Jumapili, darasa la Al-Qur'anul Karim. Na insha Allahu leo tutaanza katika aya ya 61, ndio aya ambazo kwamba tumesomewa. Tutaanza katika aya 61 Suratul Baqara, twende ila masha Allah mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kufika biidhnihi Ta'ala. Tutaendelea polepole kwa kadri Mwenyezi Mungu atakayotuafikia mpaka na sisi tuone ile ladha ya Al-Qur'anul Karim. Kitu kikubwa ambacho mara kwa mara tukizungumza si kwamba sisi labda tuna elimu nyingi ya kufasiri Qur'ani, lakini haya tunayoyafanya ni tamrin, ni kufanya mazoezi na wanafunzi wetu hawa Talaba wetu, pengine na sisi Mwenyezi Mungu atutie katika fungu la wenye kuitumikia Qur'an. Siku ya Kiyama akitufufua atufufue ni miongoni mwa tulioitumikia Al-Qur'anul Karim. Innahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qultum, kumbuka zama muliposema, ya Musa, ewe Musa, lan nasbira, hatutosubiri, ala ta'amin wahidin, juu ya chakula kimoja. Fad'u lana, tuombe sisi, rabbaka, kwa Mola wako, yukhrij lana, atutolee sisi, mimma, kutokamana na kile ambacho, tumbitul ardu, yamezesha ardhi, min bakliha, nazo ni mboga zake, wa qithaiha, na matango yake, wa fumiha, na thomu zake, wa adasiha, na adasi zake, wa baswaliha, na vitunguu vyake. Qal, akasema Nabii Musa, atastabdiluna, je, mwataka kubadilishiwa, alladhi, kile ambacho, huwa hicho, adna, ni duni zaidi, billadhi, kwa kile ambacho, huwa hicho, khairun, ni bora zaidi. Ihbitu misran, shukeni mji wowote mkubwa. Fa inna lakum, hakika muna nyinyi, ma, kile ambacho, saaltum, mumekiomba. Wadhuribat alaihim dhillatu, wakalazimishiwa wao, adhillatu, unyonge, walmaskanatu, na umaskini. Wabau, na wakaregea, bighadhabin, kwa hasira, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dhalika, hilo la kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu, biannahum, ni kwa sababu wao, kanu, walikuwa, yakfuruna biayati llahi, wakizikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wayaktuluna nabiyina, na wakiwaua mitumi watukufu wa daraja, bighairi lhaqi, pasi na haki yoyote. Dhalika, hilo, bima, ni kwa yale ambayo, asau, wameaswi, wakanu, na wakawa, yatadun, wanavuka mipaka. Hii ni aya yetu ya kwanza ambayo insha Allahu tutajaribu kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia tuiangalie machache yaliyomo ndani ya aya kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza na Mayahudi, na kama tunavyozungumza mara kwa mara, aya tulizonazo siyaki ni ya Mayahudi. Na Mwenyezi Mungu anaposema wa idh qultum, dhamiri ya warudia Mayahudi waliokuweko zama za Mtume. Lakini Mayahudi waliokuweko zama za Mtume sio waliosema, waliosema ni wazee wao. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema wa idh qultum, awaambia Mayahudi walioko wakati wa Mtume, lakini mapendeleo ni kwamba wazee wenu ndio waliosema, kwa sababu anachokisema mzazi ndicho hicho hicho ambacho mtoto na yeye atakisema. Wa idh qultum, kumbuka zama muliposema nyinyi Mayahudi kumwambia mtume wenu Musa, muliposema ya Musa, ewe Musa, lan nasbira, hatutosubiri, ala ta'amin wahidin, juu ya chakula kimoja. Bani Israila Tulizungumza katika darasa za nyuma, walipokuwa katika tihi, Mwenyezi Mungu aliwajalia ikawa wapata manna na salwa. Kuna neema ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa katika tihi. Miongoni mwa neema tulisema nguo zao zilikuwa zikikuwa na wao, yaani mtu kila akizidi kuwa mrefu na nguo nayo yazidi kuwa mrefu. Alafu nguo zao zilikuwa haziozi, watu wavaa nguo kila siku, nguo yao haiozi wala haichafuki. Katika neema Mwenyezi Mungu aliwateremshia manna na salwa. Tulieleza majuzi kwamba salwa ulamai wasema ni asal, manna ni chakula kutoka mbinguni. Baadhi yao wasema kimefanana na ndege, chakula ambacho ndege ambaye huja kisha mtu akamwangalia, huyu ashafika wakati wa kuliwa na mimi au bado? Ikiwa bado, humwambia rejea uje siku fulani, na mnyama yule hurudi. Hawa mabwana walikula chakula kile kwa muda mrefu, kwa sababu tihi ilikuwa ni miaka 40. Miaka 40 ni umri wa mtu. Chakula kile kiliwachokesha, kila siku ni manna na salwa, kila siku ni manna na salwa. Wakamwambia Nabii Musa, lan nasbira ala taamin wahid, hatuwezi kuvumilia kila siku chakula ni hicho kicho. Lakini hapa kuna mushkili. Manna na salwa ni vyakula viwili, almannu wassalwa, alwau yaktadhi almughayara. Siku yoyote wau ya atfi ikiingia mahali huwa yaonyesha kwamba vile vitu ni tofauti. Kwa hivyo hivi ni vyakula viwili. Mbona hawa mabwana wasema lan nasbira ala taamin wahidin, kama kwamba chakula kilikuwa ni kimoja, wakati chakula vilikuwa vyakula ni viwili, manna na salwa. Baadhi ya ulamai wasema lan nasbira ala taamin wahidin, maana yake lan nasbira ala naw'in wahidin min at-ta'am, hatutosubiri sampuli moja ya chakula. Sampuli moja maana yake manna ni sampuli moja peke yake na salwa ni sampuli moja peke yake. Kwa hivyo mwambia Nabii Musa, hatuwezi kuvumilia sampuli ya kila siku chakula ni hiyo hiyo tu. Ni kama mfano wa mtu ambaye kila siku yuwala sima na maharagwe, si ndio? Ni vyakula viwili. Fahimtum? Ni vyakula vingapi? Viwili. Lakini kwa sababu vile vyakula ni sampuli mbali mbali mbali, akasema lan nasbira ala ta'amin wahid, manake lan nasbira ala naw'in wahidin min at-ta'am, hatuwezi kuvumilia sampuli ya chakula hiyo hiyo moja kila siku. Hii ni kauli ya ulama. Kuna kauli nyingine ya ulama wasema manna na salwa ni chakula na cha kutoelea, ni kama kusema ni wali na mchuzi. Sasa chakula kama hichi huwa ni chakula kimoja, na ndio maana wakasema lan nasbira ala taamin, kwa sababu moja ni chakula, kile chengine ni cha kutoelea. Hizi ni katika kuwali za ulama. Na ulama wasema mtu anayeyafanya mambo mengi kila siku hayo hayo, waweza ukasema huwa ala amrin wahid. Kwa mfano mtu kila siku yuwafunga na siku hiyo hiyo yuwaswali rakaa 20, siku hiyo hiyo yuwatoa sadaka, kila siku ndio mambo yake. Lau utaulizwa fulani leo amefanya nini, waweza ukasema huwa ala amrin wahid. Ingawaje kufunga ni kitu mbali, kutoa sadaka ni kitu mbali, na kuswali ni kitu mbali, lakini waweza ukasema huwa ala amrin wahidin, kwa kuwa kila siku ayafanya haya haya, kwa hivyo ni sawa na kwamba yuwafanya jambo moja. Lan nasbira ala taamin wahid, hatuwezi Musa kuvumilia kila siku chakula ikawa ni sampuli moja. Na hii ndugu zangu ni tabia ya mwanadamu.
Tabia ya mwanadamu huchoka na starehe. Warakhaun yu'dhi al-anama ghalau, mwanadamu huchoka wakati mwingine ikiwa ni starehe. Mwanadamu ambaye kila siku ni gari, akitoka ni gari, kuna siku hutamani atembee tu. Yuwatembea si kwamba hakuna gari, yuwatembea aone. Kwani watu wakitembea huwa wakoje? Kwa mtu ambaye kila siku yuko katika maisi, wakati mwingine hutamani siku nyingine akae kwenye jua tu, yani aone mtu akitoka na akisikia joto na lile jasho likimtoka huwa liko namna gani. Hii ndio tabia ya mwanadamu. Na tabia ya mwanadamu hata akapata starehe namna gani, wakati mwingine yale maisha aliyotoka kule chini, maisha duni, maisha ya dhiki, kisha ufika wakati akayatamani maisha yale. Watabu fil insani la yataghayyaru, tabia kwa mwanadamu haibadiliki. Hapa nakumbuka kisa kimoja kizuri sana kimetajwa hata katika kitabu cha Nahau Alkawakibu Durriya cha Maisun bintu Bahdal Alkilabiya. Maisun bintu Bahdal Alkilabiya, huyu ni mwanamke ametoka katika familia ya kimaskini sana. Ni mwanamke ambaye kwao riziki ni tabu. Nyumba anayoishi, wazazi wake wanayoishi, anayepita nje yuona ndani. Maisha ya dhiki. Akapata bahati akaolewa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan wakati huo ndiye Amirul Mu'minin. Muawiya ibn Abi Sufyan ndiye khalifa baada ya Imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Akapata bahati akaolewa na Amirul Mu'minin Ali, na Amirul Mu'minin Muawiya ibn Abi Sufyan. Alimuoa vipi Muawiya? Muawiya alipita chini ya mwembe akamuona Maisun bintu Bahdal al-Kilabia, mtoto wa kike mrembo daraja ya mwisho, lakini ameketi na wenzake wacheza ile michezo ya kimaskini, ile michezo ya mchanga ile, mara ajenga hichi, mara ndio michezo ambayo maskini tuwacheza aghlabia watoto wetu. Muawiya akampenda binti mzuri kama huyu, akamtaka kwa wazazi wake. Wazazi kwa kuwa ametakwa na Amirul Mu'minin na sisi ni maskini, wakapenda haraka haraka wakamuoza, wakitarajia ya kuwa na sisi hali yetu itabadilika. Taban hali yao ilibadilika. Hawezi Amirul Mu'minin akawa mahali kisha akawaacha watu wale katika hali ile ile ya ubovu wa nyumba, ubovu wa maisha. Maisun bintu Bahdal akaolewa. Muawiya akamjengea fakhri ya jumba la gorofa, jumba ambalo kwamba akisimama katika roshani yuangalia mto na wanyama wanavyopita juu ya mto, miti. Muawiya aliyafanya yale akijua kwamba Maisun atafurahi, atasahau maisha ya umaskini alikotoka, atafurahia maisha ya kitajiri. Maisun bintu Bahdal akajipamba siku moja, akavaa nguo mzuri, kisha akaketi katika roshani, ikawa aangalia mto, aangalia miti. Kwa kando akawaona wenzake wale wale maskini wenzake wako chini ya mti wacheza yale yale maisha ambayo na yeye alikuwa akiyacheza. Akayakumbuka yale maisha, akazungumza mashairi na yametajwa katika Kawakibu, mtu akitaka atakwenda kuyaona. Akazungumza mashairi akisema: labaitun takhfiqu al-arwahu fihi ahabbu ilayya min qasrin munifi wa lubsu aba'atin wa taqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shufufi wa aklu kasiratin fi kasri baiti ahabbu ilayya min akli raghifi wa aswatu riyahi bikulli fajjin ahabbu ilayya min naqri dufufi wa kalbun yanbahu turraqa duni ahabbu ilayya min qittin alufi wa kharqun min bani ammi nahifin ahabbu ilayya min iljin anifi khushunatu aishati fi lbadwi ashha ila nafsi min alaishi tarifi fama abghi siwa watani badilan wama abhahu min watanin sharifi. Ameyachukua yale maisha aliyotoka akayafanya ni bora kuliko maisha aliyowekwa na mumewe. Asema labaitun takhfiqu alarwahu fihi ahabbu ilayya min qasrin munifi, mimi kuishi katika kile kijumba chetu cha udongo, kijumba ambacho upepo ukipiga waingia mpaka ndani ya chumba, ahabbu ilayya min qasrin munifi, kijumba kile mimi nakipenda zaidi kuliko hili jumba la fakhri niliyojengewa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Akasema walubsu abaatin wataqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shufufi, mimi kuvaa kijinguo kimetoboka toboka, vile vinguo vyetu vya kimaskini, kinguo kina viraka mpaka washindwa kutofautisha ilipotoka dukani ilikuwa ni rangi gani. Asema walubsu abaatin wataqarra aini, kuvaa kinguo kile kijizibao ambacho kintoboka toboka, lakini roho yangu imeridhika. Ahabbu ilayya, napenda zaidi min lubsi shufufi, kuliko hizi nguo za fakhri ambazo ziko ndani ya makabati, nguo kila siku navaa nyingine, nguo ambazo ukiangalia zaonyesha ndani namna zilivyo mzuri. Wa aklu kasiratin fi kasri baiti ahabbu ilayya min akli raghifi, kwenda kule nyumbani kwetu nikala kipande cha mkate, kipande ambacho kwamba ni kibaya kibaya, mimi maisha yale nayapenda zaidi kuliko maisha haya ambayo nala mikate iliyopakwa blue bar na siagi. Wa aswatu riyahi bikulli fajjin ahabbu ilayya min naqri dufufi, asema katika kule kwetu katika hali ya umaskini upepo ulikuwa ukipiga, mara wasikia upepo huku, mara upepo huku. Asema zile sauti za zile upepo mimi nazipenda zaidi kuliko sauti za matwari hapa, mara kwa mara wapigiwa matwari ukiimbiwa. Asema hizi hazinifurahishi kama zile. Wa kalbun yanbahu turaqa duni ahabbu ilayya min qittin alufi, na mimi kuishi na ile mijijibwa, wale mbwa kule kwetu, wale mbwa koko wale ambao mara kwa mara abweka. Asema mimi kuishi nikasikia sauti wale mbwa kule kwetu akibweka, zile sauti mimi zanifurahisha sana kuliko mara kwa mara nikizunguka hapa kuna paka, mara paka nlia mlio huu, mimi zile sauti ninazipenda kuliko sauti za huyu paka. Si mwaona maisha anavyoyalinganisha yale maisha ya kimaskini ayafanya, ametamani aona yale ni bora kuliko maisha aliyowekwa. Asema wa kharqun min bani ammi nahifin ahabbu ilayya min iljin anifi, mimi nilikuwa nimeposwa na mtoto wa ammi yangu chembamba maskini kama mimi, lakini yule aliyeniposa mimi nampenda zaidi kuliko hili jamaa hili ambalo linioa gumu, tabia yake ngumu. Kisha akaendelea kusema khushunatu aishati, yale maisha yetu ambayo yalikuwa ni magumu, fil badwi, kule mashambani, ashha, yale maisha mimi nayatamani zaidi, ila nafsi min alaishi tarifi, kuliko haya maisha mazuri tunayoyaishi. Fama abghi siwa watani badilan, mimi sitafuti kitu chengine, nataka nidegeshwe kule kule kwetu nikaishi kule kule. Fama wama abahahu min watanin sharifi, na ule mji wa kwetu ni mji mzuri, mji mtukufu, mimi nikirejea kule nitafurahika zaidi kuliko kuishi hapa Sham. Nafikiri mmeona alivyolinganisha maisha. Mfanyikazi mmoja akamwambia, maisha yote uliowekwa haya na bado atamani maisha kule? Akamwambia naam. Akamwambia Amirul Mu'minin akija nitamwambia, mwambie akija.
Muawiya alipokuja akaelezwa, Muawiya akasema siamini, maisha mazuri niliyomweka atasema mashairi kama haya, mimi siamini. Akamwambia hewallah. Muawiya siku nyingine akaaga yuatoka, kisha akarudi akawa yuwasikiliza yule binti, akawa yuwasoma tena yale mashairi, labaitun takhfiqu larwahu fihi, mpaka mwisho wa abiati. Alipozimaliza abiati, Muawiya akafungua mlango akaingia, akamwambia yani maisha yote haya mazuri niliyokuweka, lakini bado akumbuka kule kule kwenu kwenye msoto, kwa lugha leo. Kisha akamwambia katika beiti zote hizo ambazo umezisoma, ambao umenihuzunisha zaidi ni hiyo kusema mimi ni iljin anif, mimi ni mtu mgumu shupavu. Huu ndio beiti ambao umenisikitisha. Basi kuanzia sasa nimekupa talaka tatu, rudi kule kule kwenu ambako ulikuwa wataka kuishi. Yule binti aliondoka na furaha ambayo haina kifani, lakini aliondoka ikiwa ana mimba. Ameondoka ikiwa ana mimba ya Muawiya tayari. Akarudi nyumbani kwao. Baadhi ya vitabu vya tarikhi wasema aliporudi, kwanza hakuingia kwao aseme nimepewa talaka. Kwanza alikwenda kuketi chini ya miembe akawa acheza ile michezo na wenzake. Akailea mimba mpaka ikawa mkubwa, akamzaa mtoto. Mtoto akawa ni Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Akamsondesha miaka miwili, kisha akamregesha kwa babake. Na tarikhi yasema alimregesha mtoto kwa babake, si kwamba yuwatamani kurudi kule, huku huku mimi nimetosheka. Watabu fil insani la yataghayyaru, tabia mwanadamu haibadiliki. Kwa hivyo mwanadamu wakati mwingine zile starehe humchokesha. Na ndiyo hawa mabwana Mayahudi, almannu wassalwa ni vyakula kutoka peponi, vyakula vitamu ajabu. Lakini pamoja na kwamba walitewa vyakula vitamu namna kama hii, walifika mahali wakachoka, wakamwambia Nabii Musa, lan nasbira ala taamin wahidin, hatuwezi kuvumilia kila siku chakula ni hicho hicho tu, kila siku ni manna na salwa, tunataka angalau wakati mwingine vibadilike. Wataka vyakula gani? Wamwambia Nabii Musa, fad'u lana rabbaka, tuombee Mola wako. Na huu ndio udhaifu wa Bani Israil. Ukisoma Bani Israila kila wakizungumza Mungu humwambia Nabii Musa, huyu Mungu wako, kama kwamba sisi hatuhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma maswahaba wakizungumza humwambia Mtume kwamba Mungu mwetu si wako peke yako. Lakini Bani Israila ukisoma Qur'ani yote, kila wakizungumza mambo ya Mungu humwambia Nabii Musa, Mungu wa nani? Idhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na nani? Na Mola wako. Wamwambia fad'u lana rabbaka. Na ndiyo maana Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na yeye wakati yuwamkimbia Firaun, alipofika katika bahari, Bani Israeli wakamwambia Firauni yoja kutushika, hawa bwana si usema Mungu mvangu. Walipomwambia kwamba Firauni haja kukushika, akawaambia kalla inna ma'iya, sio inna ma'ana, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mungu ataniongoza. Yule Mungu mnayesema mvangu, basi Mungu wangu ataniongoza. Mwangalie Mtume Muhammad katika pango. Saidina Abubakar alimwambia ya Rasulullah, watatuona hawa. Mtume alimwambiaje? La tahzan inna Allaha ma'ana. Hakumwambia inna Allaha ma'i, hapana. Kwa sababu masahaba wa Mtume kila wakizungumza huzungumza kwamba Mungu mwetu, na ndio Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, Mungu hayuko na mimi peke yake, yuko na mimi na yuko na wewe. Wale kule wakimwambia Nabii Musa kwamba Mungu wako, na Nabii Musa aliwaambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Fad'u lana rabbaka, tuombee sisi Mola wako mlezi. Yukhrij lana, atutolee, mimma, katika kile ambacho tumbitul ardhu, yamezesha ardhi, min bakliha, kutokamana na mboga zake. Bakli Ni mboga yoyote inayotambaa, iwe yaliwa iwe hailiwi. Shajar ni mti wowote ambao una muundi. Shajar ni mti ambao ukikua waenda juu, waitwa nini? Shajar. Bakli ni mti wowote ambao ukimea watambaa, na ndio hizi mboga ambazo nyingi tutumia, aghlabia ni miti ambayo kwamba yatambaa. Fad'u lana, tuombe sisi, rabbaka, mola wako, yukhrij lana, atutolee sisi, min bakliha, kutokamana na mboga zake. Mboga za nini? Mboga za ardhi atutolee. Maanake tutamani wakati mwingine tupate kabichi, wakati mwingine tupate sukuma, wakati mwingine tupate nini? Mchicha. Min bakliha, zile mboga za ardhi. Fad'u lana, tuombe sisi, rabbaka, mola wako, yukhrij lana mimma tumbitu al-ardu min bakliha, nazo ni mboga zake, wa qithaiha, matango yake. Wakati mwingine tule nini? Matango. Wafumiha, ulama wamekhalifiana katika fum, lakini wengi wa ulama wamefasiri fum ni kitunguu thomu, sisi tunaita kitunguu saumu. Basal ni kitunguu maji, wafumiha na kitunguu thomu chake. Yani wakati mwingine Mwenyezi Mungu ajalie tupate tule vitunguu maji, vitunguu saumu. Wengine ulamai wasema alfum si kitunguu thomu, wengine wasema alfum ni ngano. Zote ni akwali za ulamai. Na ulamai wakikizungumza kitunguu thomu wana maneno huzungumza. Kitunguu thomu ni katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuviharamisha, lakini Mtume alikuwa hapendi kukila kitunguu thomu, au kwa lugha nyingine ya kueleweka zaidi kitunguu saumu. Mtume hakukiharamisha, lakini Mtume katika umri wake alikataa kabisa kukila kitunguu thomu. Na si kitunguu thomu peke yake, viko baadhi ya vyakula ambavyo Mtume hakuviharamisha, lakini pia Mtume hakuvila. Kwa mfano nyama ya mburukenge, mburukenge na yuru, kwa lugha nyingine yuru. Yuru Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumharamisha, lakini Mtume hakumla yuru. Kina Sayyiduna Khalid ibn Walid walipokwenda kuwinda yuru, wakamtengeza vizuri, wakamweka mbele ya Mtume wamle. Mtume akamwambia kuleni. Wakamuuliza Mtume, ni haramu ya Rasulullah? Mtume akamwambia la, mimi tu ndio sipendi kumla mnyama kama huyu. Basi namna hiyo hiyo kitunguu thomu. Na ndiyo maana ulamai wamekhalifiana katika kitunguu thomu. Baadhi ya ulamai ambao ndiyo madhhabi ya Daudu Dhahiri waona ya kwamba kitunguu thomu ni haramu kuliwa. Madhhabi ya Daudu Adh-Dhahiri wao waona kitunguu thomu hakifai kuliwa. Kwa nini hakifai kuliwa? Kwa sababu kitunguu thomu ile harufu yake malaika hawaipendi. Kitunguu thomu kila kibichi kina harufu, ni mpaka ukipike, kipikwa ile harufu yake huvunjika, lakini kila kibichi kina harufu, harufu ile malaika hawaipendi. Na madhhabi ya Daudu Dhahiri wao wasema kuswali jamaa msikitini ni faradhi. Kuswali jamaa msikitini ni fardhi ain, ni faradhi ya lazima, ni lazima watu kukiadhiniwa waje waswali. Kwa hivyo kwa Daudu Dhahiri ukiswali nyumbani utapata madhambi, kwa kuwa kuswali kwa jamaa kwa wao ni fardhi ain kwa kila mmoja, na ukija msikitini kuna malaika. Wao wamesema kutumia kitunguu thomu ni haramu, kwa sababu ukija msikitini malaika wataudhika. Kisha wana hoja nyingine wametoa, wasema Mtume alipoulizwa kuhusu kitunguu thomu, Mtume amesema innaha khabitha, kitunguu thomu ni kichafu. Na Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf asema Mtume amekuja miongoni mwa kazi zake wayuharrimu alaihim alkhabaitha. Mtume amekuja miongoni mwa kazi zake yatuharamishia sisi vitu vichafu.
Kwa hivyo ikiwa Mtume amesema kitunguu thomu ni kichafu, na huku Mwenyezi Mungu asema yuharimu alaihimul khabaith, ina maana kila kichafu ni haramu. Kwa hivyo kitunguu thomu ni haramu kwa sababu ni kichafu. Hii ni hujja ya madhhabi ya Daud adh-Dhahiri. Jumhurul ulama min ash-Shafi'iyya wal Hanabila wal Malikiyya wal Ahnaf wa ghairihim, wao wamesema kitunguu thomu chafaa kuliwa. Masala ya kutoliwa kitunguu thomu na Mtume, ulamai wasema ni miongoni mwa khaswais za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe ndio alikuwa hapendi. Siku moja Mtume yuko kwenye baraza na masahaba, kukaletwa sahani ya chakula. Katika chakula kile kitunguu thomu kilikuwa ni kingi sana, na kilikuwa hakikupikwa, yani kikavunjwa vunjwa ile harufu, na kiko chaonekana wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba, kuleni. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini wewe usile? Mtume alayhi salatu wasalam, yule sahaba aliyekuwa kando yake akamwambia Mtume, mbona wewe huli? Mtume akamwambia, kul, wewe kula, fa inni unaji man la tunaji, mimi nanong'ona na yule ambaye wewe hunong'oni naye. Kama ni haramu, Mtume angelimwambia mtu kula, lakini Mtume amwambia kul, wewe kula, mimi sababu ya kutokula, fa inni unaji man la tunaji, nanong'ona na yule ambaye wewe hunong'oni naye, ambaye ni Allahu jalla jalalu. Ulamai wakasema kwa hadithi hii imetufahamisha ya kwamba kitunguu thomu mtu aweza akakila, kwa sababu Mtume yeye mwenyewe alikuwa hakili, kwa kuwa yuwazungumza na Mwenyezi Mungu, na kitunguu thomu kina harufu mbaya. Hii dalili ya kwanza. Dalili nyingine ulamai aljumhur walioitegemea ni hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari. Mtume alipoingia Madina alishukia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Mtume alipoingia kwanza kwa Abu Ayyuba, nyumba yake ilikuwa ni ya ghorofa. Mtume alipendekeza akae chini, lakini Abu Ayyuba akamshikilia Mtume, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, hatta intakala ila tabaqati al-ulya, mpaka Mtume akagura akaenda wapi? Akaenda juu. Abu Dharr, huyu sahaba Abu Ayyub al-Ansari siku moja akatengeza chakula, akamwambia mkewe, akapika chakula kizuri, lakini siku hiyo kitunguu thomu kilikuwa kingi. Kisha akampelekea Mtume kule juu. Kisha akamwambia mfanyikazi wake, mtumishi wake, akamwambia muangalie Mtume chakula atakula wapi. Ni pale mahali ambapo mkono wa Mtume utagusa. Baada ya muda yule kijakazi Mtume akamuita, Mtume hakukila kile chakula. Akamwambia yule kijakazi, chukua chakula umregeshe Abu Ayyub. Kilipopelekwa chakula, Abu Ayyub akamwambia yule kijakazi, nionyeshe pale mahali hapo Mtume alitia mkono wake, nataka nile pale pale nipate baraka za Mtume Muhammad. Akamwambia Mtume hakula. Abu Ayyub akashtuka, mbona Mtume hakula? Akaenda mbio mpaka juu, ya Rasulullah, labda pengine chakula hukukipenda, labda pengine chakula kilikuwa ni hivi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Abu Ayyuba, la, chakula chako si haramu, walakini akrahuhu, mimi nimekichukia tu, ndio maana sikukila. Kisha Mtume akamwambia maneno mengine, akamwambia fa inni yu'ta ilayya, mimi hujiliwa na Jibril, na chakula chako umekitia kitunguu thomu kingi, sitaki Jibrili aje ile harufu ya kitunguu thomu imuudhi. Abu Ayyuba, angalia watu walivyokuwa wakimpenda Mtume. Abu Ayyuba akamwambia, ya Rasulullah, maadamu wewe umechukia kitunguu thomu, na mimi kuanzia leo sili kitunguu thomu ila an alqa Allah ta'ala. Si haram, lakini inni akrahu ma takrahu, kitu ambacho umekichukia wewe na mimi kadhalika kitu kama hicho nimekichukia. Hadithi nyingine ambayo ulama wameitegemea ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume aliposema, ayuha nnas innahu laysa li tahrimu ma ahalla Allah walakinaha shajaratun akrahu rihaha. Mtume aliwaambia watu katika Khaybar, aliwaambia mimi siwezi nikawaharamishia kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewahalalishia, lakini mimi kitunguu thomu mimi tu nimeichukia harufu yake. Bas, ala kulli hal, kauli yenye nguvu ya ulama ni kwamba kitunguu thomu ni halali kutumika, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumza hadithi, na hadithi hizi ziangalieni kwa makini, hadithi mbili. Mtume katika hadithi ya kwanza asema, man akala albasala wathuma walkuratha fala yaqrabanna masjidana fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam. Mtume asema atakayekula kitunguu thomu au kitunguu maji basi asije msikitini kuswali na jamaa, kwa sababu malaika huudhika na harufu mbaya kama ambavyo binadamu huudhika na harufu mbaya. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja katika masahaba azungumza asema, walaqad raaitu rasulallahi, nilimuona Mtume, idha wajada rihahuma, akiipata harufu ya vitunguu maji na vitunguu saumu, min arrajuli, kwa mtu, fil masjidi, msikitini. Yani Mtume akiwa yuko msikitini yazungumza na mtu akaipata harufu ya kitunguu maji au kitunguu thomu, amara bihi fa ukhrija ila albaqii. Mtume alikuwa akiamrisha yule bwana akitolewa akipelekwa wapi? Baqii. Kisha yule sahaba akasema, faman akalahuma falyumithuma tabakhan, mwenye kutaka kula kitunguu thomu au kitunguu maji basi falyumithuma, akiue, tabakhan, kwa kukipika. Nini maana kiua? Nini maana kuua? Kuua ni kuzuia haraka. Ukisema nimemuua fulani, maana yake umekata zile haraka zake. Alikuwa yuzungumza, sasa hazungumzi tena. Alikuwa yuwatembea, sasa. Hiyo ndio maana amata yumitu. Falyumituhuma, auwe. Auwe nini? Auwe ile harufu. Tabakhan, harufu yenyewe huuliwa kwa nini? Kwa kupikwa. Maana yake uvipike vile vitu mpaka ile harufu ipotee. Ala kulli hal, kikubwa ambacho tutakizungumza, hivi ni vitu harufu yake malaika hawapendi. Kwa hivyo lau mtu atakula hali ya kuwa ni vibichi, basi ni uzuri kabla ya kuingia msikitini kuswali kwa jamaa apige mswaki ili apoteze ile harufu, au pengine mtu akitaka kuvila avile hali ya kuwa amevipika. Hii ndio akwali za ulama katika hivi vitu viwili. Kwa hivyo Bani Israila, Mayahudi, wamuomba Nabii Musa amuombe Mwenyezi Mungu waletewe mboga, matango, vitunguu thomu, vitunguu maji, adas, wateremshiwe vitu kama hivyo, wawe ndio vyakula vyao watakavyokuwa wakivila. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawaambia jamaa zake, qal atastabdiluna alladhi, je, mwataka kubadilishiwa kile ambacho huwa adna, ni duni zaidi, billadhi, kwa kile ambacho huwa khairun, ni khairi zaidi. Yani mwataka kubadilishiwa. Na hapa kuna akwali mbili za ulama katika kuifasiri. Kauli ya kwanza, je, mwataka kubadilishiwa muondolewe chakula kizuri ambayo ni nini? Manna na salwa, muletewe chakula duni ambacho ni kipi? Ni mboga na matango na vitunguu. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli nyingine ya ulama, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, na ndio kauli ambayo Imam al-Qurtubi ametaja katika tafsiri yake. Asema, je, mwataka kuondolewa vyakula ambavyo ni duni? Yani vyakula duni ni manna na salwa, vyakula bora ni hizo mboga. Mwataka muondolewe chakula duni, muletewe chakula ambacho ni bora zaidi, ambazo ni hizi mboga na nyinginezo. Kisha Al-Imam al-Qurtubi akataja njia tano za kufanya mboga, vitunguu, adas na vinginevyo. Akataja njia tano kuvifanya kuwa vyakula hivi ni bora zaidi kuliko hata manna na salwa. Atastabdiluna alladhi, je, mwataka kubadilishiwa kile ambacho huwa hicho adna ni duni zaidi, Billadhi, kwa kile ambacho huwa khairun, ni khairi zaidi. Basi ihbitu misran, shukieni Misran. Misran hapa si mji wa Misri, kwa sababu mji wa Misri ni ismu alladhi la yansarif walmani'u lahu min as-sarfi alalamiyatu walujma. Leo ingelikuwa shukieni Misri, ule mji wa Misri ndio muende, ingelikuwaje? Ihbitu Misra bila ya tanwini. Lakini tanwini siku zote hufidisha hichi kitu kuwa ni nakira, na kitu kama ni nakira huwa kina shumul. Maana yake ihbitu misran, shukieni mji wowote mkubwa. Baadhi ya ulamai wasema mji mkubwa unaokusudiwa hapa ni Sham. Kipindi kile wanachoambiwa washukia Sham walikuwa wako katikatihi. Kwa hivyo ikiwa wameambiwa waende Sham na wako katikatihi, itakuwa hii amri iliyoko hapa ni amru tajiz, hawawezi kufika wakati Mwenyezi Mungu amewazuia na huko amewaamrisha. Ni kama ile aya Mwenyezi Mungu aliposema qul kunu hijaratan au hadida. Nani aweze kujibadilisha akawa jiwe au akawa chuma? Nani awezaye? Hakuna. Kwa hivyo ile ni amri ya taajizi kwa baadhi ya ulama. Ihbitu misran, shukieni katika mji wowote, mji mkubwa. Fa inna lakum, hakika muna nyinyi, ma saaltum, munachokitaka. Hayo maombi yenu, basi shukieni mji wowote mkubwa, mkifika mtapata hivyo vitunguu vyenu na hizo mboga zenu mtapata katika mji kama huo. Mwenyezi Mungu asema wadhuribat alaihim dhillatu walmaskana, Mwenyezi Mungu akawalazimishia. Dhuriba Kiswahili ni kupigwa, lakini kupigwa hapa itamaanisha nini? Dhuriba alaihim, baadhi ya ulamai wasema alzama alaihim dhillata walmaskana, Mwenyezi Mungu amewalazimishia udhalilifu na umaskini Bani Israila kila mahali, Mayahudi kila mahali utakapowaona, hata kama ni matajiri namna gani, lakini ile athari ya udhalilifu na athari ya umaskini haiwepuki watu kama hawa. Na inshallah ikifika wakati wa mbele, wakati wa Al-Mahdi na wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, watapigwa watu kama hawa mpaka ule udhalilifu wao na ule umaskini wao utadhihiri zaidi. Wadhuribat alaihim dhillatu walmaskana, akawalazimishia wao Mwenyezi Mungu unyonge, walmaskanatu, na umaskini, wabau, na wakarejea, bighadabin min Allah, kwa hasira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo tafsiri ya iliyomo katika suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu asema ghairil maghlubi alaihim wala dhalin, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Walioneemeshwa watu gani? Walioneemeshwa ni watu sampuli nne, wametajwa katika suratu Nisai, waman yutii llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihin. Kwa hivyo tunaposoma katika suratul Fatiha ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim, walioneemeshwa ni hao watu wanne: mitumi, watu wema, mashuhadai na siddiqin. Ghairi almaghlubi alaihim, usituongoze njia ya waliokasirikiwa. Waliokasirikiwa nani? Ni Mayahudi. Ushahidi wa kuwa Mayahudi wamekasirikiwa ni nyingi, miongoni mwazo ni hii aya, wadhuribat alaihim dhillatu walmaskana wabau bighadabin min Allah. Mayahudi Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Wala dhalin, waliopotea ni kina nani? Ni Manaswara. Wakristo hawakukasirikiwa, maskini ya Mungu wampotea. Na ndiyo maana Mkristo ukizungumza na yeye na ukamwonyesha hujja ni mwepesi zaidi kusilimu kuliko Yahudi kusilimu.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam niliwatolea hadithi siku moja, Mtume asema lau amanat bi asharatun min alyahudi la amanat alyahudu kulluhum. Mtume asema lau ningeliaminiwa na Mayahudi 10 tu ningeliaminiwa na Mayahudi wote. Yani Mtume katika miaka 23 aliyofanya da'wa, katika miaka 10 aliyoketi Madina kufanya da'wa, hakupata nafasi ya kuaminiwa na Mayahudi wangapi? 10. Wako Mayahudi waliomwamini Mtume lakini hawafiki 10. Manaswara tumbi nzima walimwamini Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu asema wabau bighadabin min Allah, wamerejea kwa hasira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dhalika, hilo la kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu, biannahum, ni kwa sababu hawa Mayahudi kanu yakfuruna biayati llah, walikuwa wakizikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Shida ya Mayahudi walikuwa wakizikufuru aya za Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu walizozikufuru ni kumkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kuyakinisha kuwa Mtume Muhammad ni mkweli. Nataka tuelewane kwamba Mayahudi hawakuwa na shaka kuhusu Mtume Muhammad kwamba ni mkweli, walikuwa wameamini. Mwenyezi Mungu asema falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, alipowajilia wao Mtume na zile sifa ambazo kwamba wazijua, kafaru bihi, walimkufuru Mtume. Nakumbuka siku moja niliwaambia kisa cha Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam alipotaka kusilimu alikwenda kwa Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nataka kusilimu, lakini hawa Mayahudi ni watu wana vituko, napenda unifiche ndani ya nyumba yako, kisha wote Mayahudi waulize kuhusu mimi. Innahum qaumun buhtun, mwazushi. Mtume akamficha Abdullah ibn Salam, kisha akaita Mayahudi wakakusanyika tele. Mtume akawauliza, ayu rajulin Abdullah ibn Salam fikum, huyu mtu anaitwa Abdullah ibn Salam mamwitaje nyinyi, ni nani kwenu? Kwa sauti moja wakamwambia Mtume, sayyiduna, huyo ni bwana wetu, wabnu sayyidina, ni mtoto wa bwana wetu, babake alikuwa ni bwana. Alimuna, ni mwanachuoni kwetu. Wabnu alimina, ni mtoto wa mwanachuoni wetu. Sharifuna, ni mtukufu wetu. Wabnu sharifina, ni mtoto wa mtukufu wetu. Mtume akawauliza, je, Abdullah ibn Salam akatokeza hivi sasa akasilimu akasema kwamba mimi kweli ni mtume, mwasemaje? Akamwambia Mtume, ila hilo haliwezekani ya Rasulullah. Abdullah ibn Salam asilimu, haliwezekani. Mtume awaambia tujalie amekuja akasilimu. Wakamwambia Mtume, akija akisilimu basi wewe ni mkweli, tutakubali sote kwamba wewe ni mkweli, kwa sababu Abdullah ibn Salam asilimu. Akisilimu sote tutapiga shahada kwamba wewe ni mtume. Abdullah ibn Salam akatokeza akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jamaa wakaanza wakasema, mkorofi wetu, mtoto wa mkorofi wetu, mjinga wetu, mtoto wa mjinga wetu. Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, si nilikwambia mabwana hawa, angalia hapa kwa hapa, hata hawajaondoka. Sasa hivi wamenisifu, na sasa hivi na kwa mimi ndiye mjinga wao, na mimi ndiye kila kitu, sifai kwao. Kwa hivyo walikuwa wajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli. Na zitakuja aya mbele katika hizi za Mayahudi, tutakuja kutoa baadhi ya istidlal, hasa tukifika katika hii aya falamma jaahum ma arafu, tutakuja kuona baadhi ya sifa za mtume zilizomo katika Taurati ambazo Mayahudi walimuona nazo mtume, lakini walikataa tu kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, na walikuwa wakiwaua mitume bila ya haki yoyote. Hapa kuweza ukaja swali, kuna haki ya kumuua mtume? Mwenyezi Mungu asema yaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi. Je, iko haki ya kumuua mtume? Mtu akikwambia ustadhi leo amenichapa kule ofisini mathalan, mtu akisema leo ustadhi amenichapa Bighairi haqqin, si ndio? Amenipiga bila haki yoyote. Tafsiri ni kwamba nimempiga kwa nini? Kwa kumuonea, si ndio? Lakini iko haki ambayo ikifanyika nastahiki kumchapa, ila leo nimemchapa kwa nini? Kwa kumuonea. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema ya kwamba Mayahudi walikuwa wakiwaua mitume bighairi haqqin, yafidisha kwamba iko haki ya watu kuwaua mitume. Hakuna haki ya watu kuwaua mitume. Lakini ni sawa na kusema hivi, Mayahudi walikuwa wakiwaua mitume bila ya haki. Je, kungelikuwa na haki wangeliwafanyaje? Tafahamuna kalami ya shabab. Ni sawa na kusema hivyo, yeni huyu bwana leo amenipiga bila ya kosa lolote. Je, ningelikuwa nimefanya kosa angelinifanya nini? Sasa Mayahudi walikuwa wakiwaua mitume bila ya haki. Je, kungelikuwa na haki ya kuwaua mitume ingelikuwaje? Ina maana wangeliwaua zaidi. Na Mayahudi, hakuna watu walioua mitume kama Mayahudi. Katika tafsiri Ibn Kathir niliona hadithi yasema, siku moja Mayahudi kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6 waliwaua mitume 70. Kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6. Na zamani ilikuwa mitume akitumilizwa wengi wengi, kwa sababu kila pengine wengine ni mtume wa familia, ni mtume wa kabila lake. Kwa siku moja waliwaua mitume 70. Kisha ilipofika saa 8 watu wakaingia sokoni wafanya biashara kama kwamba mchana hawakufanya chochote. Roho za watu zilivyokuwa ngumu. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, katika mitume waliowaua maarufu ni Nabii Zakaria na Nabii Yahya, mtu na babake. Waliwaua dhulman wa udwanan. Mfalme ameoa mke, yule mke amezaa na mume mwingine kabla ya kuolewa na mfalme, amezaa binti. Mama aliolewa na mfalme, binti yake alipokuwa akawa yuwataka binti yake aolewe na mfalme. Yani mama na binti wawe ni wake wenza, wameolewa na mume mmoja. Mfalme akamwambia, anaweza vipi kumuoa binti yangu? Huyu nimemlea mimi, huyu ni Rabiba. Akamwambia, haidhuru, hivyo hivyo muoe, mimi niko tayari, mimi na binti yangu tuishi kama wake wenza. Ugawanye siku, siku kilela kwangu, siku kilela kwa binti yangu. Mfalme akamwambia, tumuulize Yahya, ni mtumi. Wakamwendea Nabii Yahya wakamuuliza Nabii Yahya, akamwambia la, haifai, ni makosa, ni haramu. Mfalme akamwambia mke wake kwamba siwezi, maadamu mtumi amekataza siwezi. Yule mke akatumia hila, akampamba binti yake vizuri, binti akapambika. Kisha akamnywesha mfalme pombe jingi mpaka mfalme akili ikampotea. Kisha akamvisha ule binti yake nguo nyepesi nyepesi, akamwambia, babako akishakuelewa vizuri, jipitishe pitishe mbele yake kwa madaha madaha mpaka akutamani. Akikushika mkono kwamba ataka kulala na wewe, na mtu akiwa ni mlevi huwa hana akili timamu, akikushika mkono mwambie la, mahari yangu nataka kichwa cha Nabii Yahya. Binti akafanya kama alivyoomba na babake na mamake. Mfalme akamshika mkono, binti akamwambia, la baba, siwezi kukumakinisha mpaka unitolee mahari. Mahari yako nini? Nataka kichwa cha Nabii Yahya. Mlevi mfalme ulevi umempanda, shahwa shekhe zimesimama juu ya kichwa. Akaamrisha yule Sayyaf, akaletwa Nabii Yahya, akalazwa katika sahani, akachinjwa. Damu yake Nabii Yahya haikumwagika chini, damu ya Nabii Yahya ilimwagika katika sahani. Na ndiyo maana ukisoma katika tarikhi, kuanzia siku aliyochinjwa Nabii Yahya, damu yake ilikuwa yatokota, haikutulia, haikutulia mpaka alipokuja yule mfalme Bikhtanasar kwa kiswa kirefu, akawaambia, ili hii damu itulie kutokota ni lazima nichinje mamilioni ya Mayahudi.
Akawachinja Mayahudi wasiokuwa na idadi, ndio mpaka ile damu ikatulia. Akawaambia sasa hii damu ishalipiziwa kisasi, ndio maana intulia. Nabii Yahya akauliwa, ameuliwa na haki. Yaktuluna an-nabiyina bighairi alhaq. Nabii Zakaria aliposikia mtoto wake ameuliwa, ajua atakayefuatwa mimi. Nabii Zakaria akakimbia. Mabwana haya tumtafuteni Zakaria na yeye pia tumuue. Nabii Zakaria akakimbia, mwisho mabwana wamfuata. Akafika mahali kwenye mti akaona mimi nitajificha wapi? Akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huu mti upasuke ningie katikati. Mti ukapasuka, Nabii Zakaria akaingia, kisha mti ukaumana vizuri bila ya kumbana Nabii Zakaria. Ibilisi akaja akaivuta ile nguo ya Nabii Zakaria, akaivuta, akaivuta, akaitoa nje. Wale mabwana wamemtafuta wakamkosa. Ibilisi akamwambia mimi najua alipo, kuja kwa sura ya binadamu. Jamaa yuko hapa ndani. Wala akamwambia wewe shekhe una wazimu, awezaje mtu kuingia katikati ya mti? Akamwambia nyinyi mlipokuwa mkimfukuza nguo alikuwa amevaa nguo rangi gani? Nguo rangi fulani. Hai, angalieni hii. Jamaa wakaanza, Zakaria toka bana, kama hutoki shauri yako. Zakaria toka, usipotoka shauri yako. Alipokuwa hatoki, wakachukua misumeno wakaanza kukata ule mti, wakamgawanya Nabii Zakaria, kipande kimoja kikawa mti mwingine, kipande chengine mti mwingine. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi. Sasa walikuwa wakiwaua mitume kwa namna kama hii, wakiudhika na mtume humuua bila ya kosa lolote. Ina maana lau mitume angelikuwa na makosa, basi hawa mabwana angeliwashughulikia zaidi ya vile ambavyo wamewashughulikia. Mwenyezi Mungu asema dhalika, hilo, bima, ni kwa kile ambacho aswau, wameaswi, wakanu, na walikuwa, yataduna, wakivuka mipaka. Hii ni kwa sababu ya maasi yao na namna walivyokuwa wakivuka mipaka. Nataraji tumezungumza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametufungulia katika aya kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka ya vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu inshallah atupe utamu wa Qur'an, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.